Naam, tukizungumzia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Western timu zao zinajulikana kwa sababu kuna media houses zina cover hizo match from the kutoka huko chini mpaka wanafika juu, lakini kuna baadhi ya watu pia wanasema kwamba itakuwa advantage kwa zile timu ambazo game zao hazijawahi kuwa aired on air ama aired wakati wanacheza. Tunazungumzia timu kutoka Coast Region, Nairobi hatujaona zikiwa covered, lakini za Western, za Rift Valley zimekuwa covered. Itakuwa advantage kwa timu kutoka Western na Bonde la Ufa au?
Kwanza mi hiyo media coverage nadhani it's something very good. And again wacha nichukue hiyo opportunity kushukuru Amaica because for the past years zenye si tumekuwa tukiperform hatujakuanga well documented. So venye Amaica wali come through wakaanza ku air game zetu, it was a plus for us. Hata watu wenye walikuwa wanaulizia live stream nini nini walikuwa wanapata opportunity ya kuwatch game zetu wakiwa mbali. So inaweza play part, a major part. Because ukiangalia timu kama Kakamega, Musingu, their games zimekuwa online toka zonals mpaka juu.
Mpaka juu.
But again it depends on the tactical experience ya the opponents because whatever umetrainia I don't think inaweza change na ukiangalia venye mtu anacheza because every game inakujanga on a different day, players wanakonga wameamka differently, wamelala differently.
Na
So hata ukiangalia Kakamega walicheza hivi na Musingu, kama wewe ni kocha wa Tenwek, ukikuja kesho utapata hata huyo mtu alianza maybe hajaanza, formation imebadilishwa.
ajaanza.
So it will really play part kama opponents wanajua kutumia. An example of 2024 tukiwa Kisii, unajua tulipiga shootouts twice, semi final dhidi ya Jobo na tulikuwa na mpangilio wa penalty takers from the first, second na always wa kwanza kwa captain Mukaramoja.
Naam. Final dhidi ya Highway.
So ikafanyika captain ameumia yuko, mwenye penalty ya pili ndo ataanza, na kumbe goalkeeper wa Tao Boaz who later joined us alikaa kwa TV akaspend time yake vizuri, akaangalia watu wanapiganga penalty wapi.
Vipi?
Sasa ume amekaa hapo anaenda hapo, na ilimsaidia sana tukatolewa kwa hiyo tournament at the nationals. So media inasaidianga kusell sana na inaweza kusaidia pia kuread opponent, but it depends na venye pia wewe mwenyewe unajua kuread game.
Yeah. Ukimzungumzia Boaz Mshiri, nakumbuka lile bao lao yeye pamoja na Ashu dhidi ya Jobo, ampiga bao ilikuwa Buhungu.
Sure. Bohongo.
Mpaka leo bado nalikumbuka, pamoja na ile assist ya Mukaramoja akimwasistia, ilikuwa final dhidi ya Bukedi akimwasistia Gwimba Sheba.
Bukedi ya Kwimba Sheba na
Bado ninalo akilini. Bingwa wangu, tuseme kwamba mabingwa wako ambao kwamba kumekuwa kwa tazamia mfano Amalemba kwa sasa hivi kwa Mathare United, Boaz Muchiri Mathare, Shikuto pia ipo huko Mathare. What's your message to them bana? Ambao kwamba vijana wadogo pia wanawatazama, wangependa pia kuwafuatilia kipindi wakati mmoja ukifika.
Okay, mimi kenaweza waambia tu mahali wapo waendelee kutia bidii because football ni discipline na ile bidii. So mahali wako kuwe tu discipline, kuwe humble na weke God mbele.
One of the joker kwa team ya the Scorpions 2025-2026 season. Nani hasa ambao kimwangalia mmoja tu basi, we are on it bro.
Wako walikuwa wengi.
The main character. Hakuwezi kosekana main bwana.
Main character.
Main character kuna mmoja pale Hamisi.
Ndo mkosti.
Naam.
Mpost.
Lakini sijamuona sana Hamisi. Sijamuona ugani mimi. Unasema wewe hii inaonekana hii ndio unaijua sana.
Hamisi yule alikuwa na is someone who brings joy to the team. Hata kama kocha Mwinamo yakasirika, anaambia nyinyi mtalala chini, wacheza chini, alafu atasema kitu pate timu nzima ishacheka, hadi kocha mwenyewe ashamzoea.
Yeah. Kila mtu amefurahi.
Lakini uzuri unajua Mwinamo ni discipline, ni mtu wa discipline, so yeye akifanya huo mchezo wake anaufanyia huko.
Yeah.
Speaking about discipline, umeona kocha Minamo ni mtu mwenye hapendi ujinga kabisa katika uga. Labda vijana wako wanakupaje na hiyo hali yake, cause we know you as a humble man. Kwa vijana wako ambao kwamba unajua kwamba ni watundu kidogo.
Hapo enyewe that's a very harsh man. Hapendi jokes. So nasemanga kila step unaenda ama kila timu unachezea itabidi tu umezoeana na coach mwenye ako pale.
Naam.
So huko shule kila msee anampea respect sana. So huwezi pata tukikaa na yeye, kila mtu anamuelewa, anamjua vile yeye hureact. So kila msee hukuwa tu discipline.
As a captain, kuna baadhi ya wachezaji huja tu kwa sababu basi kwa camp kwa sababu shughuli zimerejelea mpira, lakini baada ya camp wengine wanaamua kwamba mimi nilitoka kwa sababu ya boli, masomo kidogo, acha niende. Wewe kama wewe unadili vipi na wachezaji, labda usia?
Obvious, kuna wale tu pia hawasikii. So na so hapo ni sasa wewe mwenyewe ujicontrol.
Naturally.
So pia after hapo kuna wale tu obvious ukiwaambia hii atakwambia the same same way umeniambia nilikam shule juu ya ball. So hapo wewe mwenyewe unamwachia aendelee na kitu anataka kufanya.
Aha.
As long as wanasemanga life ni yako, ukisucceed huwezi kumbuka mtu, lakini ni wachache sana wanakumbuka watu.
Aha. Ni mara ya kwanza tunaishi kwenye hii dunia bana. Usini advise wachezaji.
Very advice.
Usini advise. Leejay, ushakutana na mtu wewe unajua kwamba mazee I understand this person but labda coach amuelewi ama captain amuelewi.
Kweli.
Ushai kupatana na mtu kama huyu ukamfuata ukamwongelesha alafu akakuwa vizuri?
Mara mingi sana venye umesikia captain akisema Coach Minamo is a very harsh man.
Yeah.
So kuna vitu our set of players hawezi enda kuongea na yeye because they know the repercussion of doing that. So unapatanga apart from being the team's photographer, pia huwa na handle welfare ya players wenye maybe hawezi enda kuambia coaches issues zao because cha kwanza coaches ni walimu, so they meet in class and outside class. So unapata if there is a player who has a pressing issue, something that needs to be addressed, na hawezi sema mbele ya coaches Mwinamo because anajua yeye ni mkali, hapendi hizo, so huwa ananiambia, I internalize, naangalia situation, then I go present it to the coaches. And I'm very happy bench yetu ni pia as long as Mwinamo uko harsh, ni pia ni mtu wa kusikiza ukimwambia in a certain manner.
Yeah.
So Coach Mwinamo, Teddy, they have been great to the players. Ni watu wame understand challenges za players pia. Ndo tufike hapa imetake a lot, not just about training na kwenda grao. Pia watu wako na challenges home, pale wanatoka, how they stay in school. Some of them they have no parents. Some of them wanatoka kwa humble background. Some of them wako poa.
Yeah.
So you need to accommodate them wote juu we are a team, and when we win, we win together. Tukilose pia ni the same, tuna lose wote.
Tumekuwa tukimwona Opio from akitoka chini akicheza cheza na wavu hapa pale. As a captain, unafeelije kuhusiana na bingwa ambaye ana zaidi ya miaka 3 ndani, atakuwa na zaidi ya miaka 3 hapo mbele katika shule?
Yeah, hapo he'll be a great player juu kitu ya kwanza ni mtu ana accept advice.
Yeah.
Juu akikam chuo hakukuwa anaanza pia pale ndani, but as a captain mi nilikuwa nikimwambia you have what it takes. So tukaanza kucheza cheza na yeye hizi league match, juu pia hizi league match ndio tupewa platform ya hizi school games. So kuna day tulienda game league match away, hatukukuwa na the main players, akina Shua alikuwa home bado, alikuwa msick, alikuwa home, akapewa opportunity ya kuanza game. So tukamuencourage, nilimuencourage nikamwambia unaweza cheza, usiogope. Juu pia hapo kwa bench yetu pia kila coach uko na pressure, atataka kuambia kitu fulani, maybe wewe unaona enyewe hii haiwezi nisaidia, lakini unaenda tu unasikiza, but wewe mwenyewe unaweza fanya kitu unaona is the best, inaweza tusaidia to win game.
Naam.
Hapo akasikia toka ile day aliscore bao tatu. Toka ile day akagain courage, akakuwa strong hadi sahi juu anatupigia mabao every day.
Dickens Opio has been one of the main mans kwa hii season, ndugu yangu. Ana miaka 2, 3 ndani ya Musingu au 4 bado. Ako grade 10 saizi.
Dickens Opio yuko grade 10 and is a very humble boys. Na ni boy hata actually juzi tukiwa regionals kuna game hakuperform poa, that was against Nambale. So alitafuta coach hiyo jioni, sa ile players wengine wana rest, akamwambia "I will love to train." Akakuja na kina Shaban Kwimba pale Sudi Stadium, wakapiga madrills kidogo kidogo. To my surprise, hiyo game tulipelekwa ya Mbale kesho, kesho yake the goals we scored were exactly venye tulitrain.
How it
So ni msee mwenye ni kijana mdogo but ako na akili mingi ya ball. But amejoin grade 10 from Anindo Academy huko Migori. Hao ndo huwa wanatusaidia, hata Vitinha alitoka huko. So amejoin grade 10 and we really wish that Mungu amsaidie because he's a guy with really great potential.
Aha. Tukizungumzia scouting, umesema kwamba mnatoa wachezaji labda katika shule kadhaa kadhaa, na pia scouting yenu iko vipi? The power of the scouting ni from the technical bench peke yake au?
Actually sisi we depend more on referrals. Unapata Coach Minamo ni mtu amekuwa kwa school games for a while, so is famous in terms sports. So unapata other coaches wanampigianga simu gauging na team's performance pia. Venye tumeenda Fiesa two consecutive times, sahii tumekuwa unfortunate tumepoteza at the regionals finals, but we are just a step closer to the nationals, so hatuko mbali sana. So unapata players wengine wenye wako huko kwingine wenye maybe shule zao haziperform poa na coaches wao wenyewe wanaona hii team siko poa but niko na some few good players. Nampigia coach Minamo anakuja. Since tunakuanga pia na trials, but unajua trials inakuanga hard ku identify the best players juu kama last year a total of 1346 boys walikuja trials na hapo nataka 35 only.
Walikuja.
So unaona haupei mchezaji time ya kuonyesha brilliance.
Yeah.
So tulichukua 35, yes, but tuwezi sema walikuwa the best because kuna wengine pia walikuwa poa na maybe it was not just their days kwa trial. So ni hivyo. Alafu tena technical bench yetu na tuko na watu wenye huenda kuwatch game.
Yeah.
Watu huenda kuwatch games Nambale huko Busia, watu huenda kuwatch games Bungoma huko Kisumu. So they bring back a report in case waone mchezaji mzuri mwenye ako at the rightful age na anaweza kaa class akuwe student, because Musingu hata ukiuliza captain hapa kawe ni mchezaji na uende class, ni wengi wametoroka juu ya maneno ya kwenda class.
No. Utaenda tu.
Hata mdosi mwenyewe chief principal huku atakwambia when it comes to football I'll support you, lakini don't tamper with my academic programs.
Yeah.
You need to be at the right time, at the right place at the right time. So hapo ndo scouting inatusaidia, but mostly coaches ndo wanatuletea players, coaches, external coaches wanatuletea players, and we make sure through the KCB group sponsorship deal yenye wanatupea 1.5 million a year, we make sure we sort the school fees ya the players for the time watakuwa kwa hiyo shule, alafu pia na other logistics tu za team zenye kitting, maybe dawa, maji and everything. So unapata inakuwa easy ku move ukiona.
As a captain wamzungumzia coach Pep Mwinamo, lakini kuna coach Teddy pia, naye pia anaupiga mwingi. Shughuli namna gani akiinteract na wachezaji?
Okay. Coaches wote pia wako tu fiti pale shule, especially Coach Teddy. Juu yeye ndo tunakaa na yeye the most.
Matano.
Yeye ndo matano.
Matano.
Shule,
Usiniambie anarusha.
okay, shule jina yake anajulikana kama Matano. Yeah. Ukisikia Team Gas, Yeye ndiye aliintroduce.
Yeye ndo anachanga gas.
Juu pia haikuangi rahisi ukiwa na yeye training, but inafaa tu unajitolea juu wewe ndio mwenyewe ndio uliamua nataka kucheza football.
Siaka. Mm. We, noma sana. Nasema matano. Kwa hivyo hii slogan ya Team Gas ni yake.
Team gas ni yake, yeye ndo anashughulikia masuala ya gas refill.
Mm.
Anapeleka mlima, anakimbia. Na unajua yeye mwenyewe uzuri yake Coach Teddy hakuambii ufanye kitu.
Mm.
Yeye you demonstrate, unapiga net hizi.
Unapiga 90s.
Kani kupanda mlima, yeye hapo hapo.
Anaichi kitabu chake.
Ushamuona.
Ah. Eh bana, for the first time maybe Mukaramoja will not be going to nationals and maybe Fiesa. Mm-hmm.
Okay, lazima tu feel guilty kidogo, but isha happen.
Yeah.
Huwezi rudi back.
Mm-hmm.
So wenye wanaenda pale, it's their time now to shine. Maybe time yangu imekuwa zile miaka 2 nimechezea Musingu. Maybe this time God alisema mahali nafika ni Bungoma. So siwezi lalamika sana. Isha happen, tushakubali.
Isha happen. Mm-hmm.
Tuna wish our brothers there all the best, waende represent fit. Si tuko nyuma yao. Ndio tunajua watu wanaongea mengi, lakini hizo zile team zimetoka zikienda national region zao zimecheza fiti, zimecheza, zimeonyesha zinaweza fika pale as long as their first time, but wanasemanga God's time is the best.
Mm. Strong games. Yeah.
Maybe pia juu kila timu huomba ifike pale, so God ameprovidea this the year wamefika pale, so si tunawishia all the best, waende waperform fiti.
Mm-hmm. Msimu uliopita mlijituma sana fainali dhidi ya Mganda kama wafanyaza kwenu, lakini mwisho wa siku kikombe kienda kwa Mganda na majirani zenu wao walienda nini kule Uganda kidogo. Labda ukilizungumzia hili msimu huu, unaona kwamba timu kutoka Kenya inaweza ikafika fainali kama mlivyofanya nyinyi msimu uliopita?
Okay, mimi hapo Kakamega, they have a good team by the way, they have a strong team, so wakienda pale wakijituma fiti, cheze fiti, hope watarudisha ile trophy back to Kakamega.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Kaka Leejay, upande wako unaje bana? Msimu uliopita kujituma kapigwa na Bukedia 2-1. Msimu huu ni nafasi kwa ndugu wengine ambao wako ndani ya Kenya nao huenda wakaonyesha uwezo wao upande wa pili. Labda do Kenya have that potential to win Fiesa this year?
I think mara mingi wao husema ukipewa perform.
Mm.
Na kwa muda timu za Kenya zimekuwa zikienda Fiesa, tunajua Fiesa ni ya Waganda wakubwa nini, but I think Musingu changed the narrative in 2024.
No.
Tulienda tulichezea Uganda Mbale. I think Mukaramoja was out injured, but alikuja akawatch hizo game zote tu.
Yeah.
Tulichange narrative because tuliperform poa. By the way, we really played under harsh conditions. Tulienda hata grao, tumepelekwa grao kwa soko huko na Kaloche.
I saw it.
Grao haijamakiwa, haina neti, si ndo hao tunaanza kung'ang'ana kumark nini. But all in all tukapita hapo, we played the semifinals against the Ugandan champions then, St. Mary's Kitende, of which we did not deserve to lose.
Mm-hmm. Yeah.
Hata ukiangalia clips na nini, there was a clear goal ilikuwa disallowed nini, because mcheza kwao hutuzwa. But anyway, tukawacha wa advance kucheza na Mus finali. Then tukukuja last year tena, we really did our best.
Mm.
Juu I cannot even nilishindwa hadi kukasirikia our boys because you understand how the season was. Kakamega kutusumbua na story ya documents, six players wametolewa, inabaki sasa the wenye wanakaanga bench ndo wanachukua mantle, wakaperform poa sana, wakashinda regionals, nationals.
Mm-hmm. Wacheze.
We were unlucky against Jobo because pia they had a very mature team and ilikuwa imecheza poa for a long time, but it was evident when tulienda Fiesa we performed better than Than them.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So ilionyesha pia resilience ya boys. So to Musingu has changed the narrative ya Fiesa. So I really wish Kakamega pia they'll pick from where we left. Na wakisha proceed from the nationals, wanaacha kuwa Kakamega, so inakuwa Team Kenya. Hata tukienda huko tracksuit ni Team Kenya, kila kitu ni Team Kenya.
Yeah. Team Kenya. Naam.
Hata sisi tukiwa Fiesa, we are Team Kenya.
Aha. MK14, appeal is for the weak. Lakini Kenya bwana, appeal hata sio Kenya. Tunasema kwamba huku magharibi mwa Kenya, magharibi, bonde la ufa, appealing ziko nyingi sana. Na appealings, je, tutaendelea kweli?
Hapo sina say, lakini
Mm.
ukishapigwa just accept because maybe your time si yako.
Yeah. Mhm.
Hadi si tumepigwa pale, hatujapil, we have accepted.
Yeah.
Ishaisha.
Mhm.
That's their time. So mi naweza sema upande na appeal. Najua ni ngumu sana. Ni ngumu sana mtu ku accept amepigwa.
Yeah.
Atatumia kila njia, atatumia kila kitu. But ukishapigwa, achia tu msee amekupiga, we apite aende.
Apite aende.
Yeah.
Appeal is for the weak, chambilecho Brandon Mwinamo bwana.
A book authored by Brendan Minam.
Eh.
Okay, appeal is for the weak. Okay, me siwezi justify the use of appeals because this season actually we have had hii nayo imekuwa drama.
Mm. Eh.
It has not been an appeal, and this narrows down to the custodians wa KSSA constitution.
Yeah.
I think we need to do things earlier. Some of hizi vitu zingine funds management wanga ngumu sana, yeah, Western Kenya, because you see Western Kenya tuko na team ziko na massive fan base.
Ngumu sana Western Kenya.
Ukiangalia Shanderema wako na watu kibao, ukiangalia Kakamega wako na watu kibao, ukiangalia the Scorpions, hiyo ndio iko na the most fan base huku, tuko na watu kibao.
Yeah. Naam.
So once hata Butere Boys, once you win a match, your fans are expecting you to advance to the next stage.
Mhm.
So how I think KSSA should revisit in that hata kama hii vitu ya checking and appeals nini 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 should be done before the championship.
Yeah.
Wasafishe, wakae chini, wasafishe timu zote. Butere mko wapi? Leteni team list yenyu hapa. Who has issues? Watu waseme in that, yani ina minimize hiyo vurugu mingi kwenda huku mbele. But funds management is an issue.
Yeah.
Watu washajipanga, mtu ako na fare, mi naenda Bungoma, alafu naambiwa ni aje, wewe inafaa urudi huko, na yet hata result yako na the opponent haiku affect the championship.
Mm.
So it's a learning process. How I think the custodians wa constitution ya KSSA wanaweza angalia hii mambo, yani to fix issues earlier.
Yeah.
Of course ukiwa na issue lazima uraise. Ukiangalia team iko na nuksi nini nini, lazima uraise. So let it be earlier.
Safi. Mkaramoja, msimu mwaka huu ndo unamaliza shule. Wanasema kwamba Luwere uko upande wa magharibi na Luwere pia upande wa school games. Your last words tukifunga.
Okay. Mi nasema, mi nataka kuthank sana the Scorpion,
Mm.
shule na team.
Yeah.
I've really enjoyed to be in that school and in that team. Wamefanya nimejua mambo mob. Sikujua kaa naweza cheza venye nacheza hivi.
Mhm.
But I'm proud of my team Scorpion, I'm proud of my coaches, proud of Leejay here. So mi nawathank sana. Naombea God awa bless. Na pia nadai kuwa thank nyinyi pia kwa the support mmetupea, because the last 2 years hatujakuwa na hii support mmetupea.
Amen.
At least vile mlicome in, at least ilitupea yani morale.
Moral.
At least kuna watu wanatupenda huku nje. Pia tungependa kuwa disappoint, but ni mambo ya God. So mi nadai kuwa thank sana. May God bless you.
Ah, thank you. Leejay bwana, we najua ni mzungumzaji. Sekunde 20.
Peke yake.
Your last words, bro.
Me, I want to thank Amaica Media so much. By the way, the gesture you did kutuletea 10 balls zenye ziko branded. Tulikuwa short.
Because shule pia iko na other things to support, si football peke yake. So pia ili ease and mzigo kwa principal, akaamua pia at least afocus kwa team zingine kidogo.
Yeah.
And to my boys, the Scorpion Musingu, manze mi hushindwa tu kuwashukuru because these guys wamenipeleka mbali sana.
Naam.
Walifanya niingie Uganda for the first time, wamenitembeza almost Kenya mzima, Kisii nini. And nashukuru Mungu juu effort yetu at least ina pay off. So to our fan base na kila msemo alikuwa behind us this season, don't beat down the boys because mi niko karibu na hiyo team. I know the challenges we had mid season hapo, unasikia oh, coaches wametoka wameenda hii team ingine na ni rivals, but they wali encourage mentally. Tuli have a meeting by the way immediately after hiyo. Players wakaulizwa mnataka nini and they were very positive. So hata pahali tumefika, mi sioni kama tumedisappoint anyone. They have really tried, yani wamejaribu sana considering venye season ilikuwa imekaa.
Yeah, just yeah.
And next season, mistakes zenye tulifanya last season, kutokuwa na bench power because of injuries, something that you cannot avoid because it's the way of the game.
Yeah.
We will do more. Tutaunda a very, very, very strong side turudi nayo next year for the championship.
Safi bwana. Mkaramoja mtandaoni, waitwa wakupate wapi mtandaoni?
Mahali popote.
Mkaramoja Kevin.
Yeah.
Mi ni Leejay Shakespeare.
Mwandishi wa picha huyo. Bana, imekuwa makala ya wanaovuma, watakaovuma na waliovuma. Nyuma ya kamera amekuwepo bingwa kwa jina la Fortune MJ pamoja na bingwa kwa jina la Silas. Langu jina ni Agada Sikoa. Tukutane panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu kwa kipindi kijacho.